Okay, yes, hello, allow me to say hi for you and a very, very big good evening for everyone there. I hope that you have a great and a wonderful evening as I do, and I thank God for His goodness and His love, kwa sababu ni upendo wa Mungu ndio inayotukuza na kutupatia uhai, kutuwezesha kusonga mbele jinsi inavyotakikana. So mahali pote ulipo na kukaribisha moja kwa moja, niite mkufunzi wa habari njema Apostle Dennis. Kama ni mara yako ya kwanza umekaribishwa sana. Please make sure that you subscribe, like and share for maybe like 2 people, 3 people, 5 or 10 or 20 that you will like to share with these messages that we bring here. They are enlightening people. So I know that God will do you good. God will remember you. God will fight for you because you do his job too. So neema ya Mungu ikutende mema na fadhili zake zikufikie. Today we are going to talk about watu wadanganyifu. Let us believe and pray first. Father, we thank you and we give the glory and all the honor because you are so very faithful, na hakuna kitu kisichowezekana. Kwa binadamu haiwezekani, lakini kwako inawezekana. Tujalie neema na utukufu ya kuelewa kila kitu ambacho unachotupangia, kila kitu ambacho unachotufundisha. In Jesus name we pray and we believe. Amen. So make sure that you understand this. We are going to talk about watu wadanganyifu. Nimekuambia mimi ni Apostle Dennis, kwani mmoja anayependa kuongea ukweli na anayeleta mahubiri ya ukweli, mafundisho ya ukweli yasiyokuwa na udanganyifu, yasiyokuwa na uongo hata moja. Na tuko na wengi ambao wanadanganya, manabii wengi ambao wanajiita manabii wa udanganyifu, wanaodanganya. Wengine wanakuambia enda ulete maji, wengine wanakuambia ya kwamba nunua hii kifagio, wengine wanakuuzia mafuta, wengine wanakuambia mara nyota yako imeibwa. Hakuna mtu anaweza kuiba malaika wako bwana. Malaika wako ni malaika wako, na kama amefungiwa tu kukuhudumia kule bingu hawezi kuhudumia, lakini kama amepewa fursa ya kukuhudumia, lazima atakuhudumia jinsi ambavyo inavyofaa na kuhakikisha kwamba umefika pale ambapo kunapofaa. So nyota yako, kama vile ambavyo Ezekiel hukudanganya pale ya kwamba nyota yako imekamatwa, hakuna kitu kama hiyo. Nyota hakuna mtu anaweza kuiba. Malaika wako hakuna mtu yoyote anayeweza kuiba. Yeye ndio huwa anakuongoza, anakudirect, anakupeleka mahali fulani. Pengine kama umepewa malaika wa kusinzia, wa kulala tu, pengine ndio huwezi kusaidika, lakini mara nyingi tunaomba Mungu atupe mtu ambaye atakayetuongoza ama malaika atakayetuongoza wa kupata mema. Hebu tuingie katika neno. Wadanganyifu wengi, that is Second John chapter 2 verse 7. Wadanganyifu wengi wasiokubali kwamba Yesu Kristo amekuja kutoka mwili, amekuja katika mwili, wametokea ulimwengu. Mtu wa namna hiyo ni mdanganyifu na mpinga Kristo. Mtu wa namna hiyo ni mdanganyifu na ni mpinga Kristo. So as what say, wadanganyifu wengi wasiokubali kwamba Kristo Yesu amekuja katika mwili. Maybe they will ask, Kristo anakujaje katika mwili? Itawezekanaje Kristo kuja katika mwili? Itakuwa aje? Itakubalika namna gani? Lakini huwa inakubalika kwa sababu as the word say ya kwamba wadanganyifu wengi wametokea ulimwenguni, ya kwamba wakuje wakudanganye na wasikubali ya kwamba Yesu Kristo amekuja kutoka kwa mwili. As word say, wadanganyifu wengi wamesiokubali kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili. Ndio maana watakuambia ende ununue mafuta, ndio maana watakuambia kwamba mara sijui nunua hii maji, Maana watakwambia nunua kifagio, ndio maana watakwambia nyota yako imeibwa. Lakini as long as Kristo ako katika mwili wako, ah my God, rika shata la baba, this is so very sweet and wonderful. As long as Kristo ameshakuja, ashaingia katika mwili wako, wewe there is nothing you are going to lack. Hamna kitu ambao waenda kupoteza, hamna kitu ambao inaenda kupotea kwako, hamna kitu ambao hautakosa. Manake as word say ya kwamba, sijui kama umeelewa vizuri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili. Kristo akikuja katika mwili, anakuja kwa mwili gani? Anakuja kwa mwili ambao imekufa ama kwa mwili ambao iko hai? Na Yesu Kristo ambaye anaandamana na wafu, anaandamana na watu walio hai. Ndio maana anasema Yesu Mungu wa wafu, ni Mungu wa watu walio hai. So wakati ambapo uko hai, Kristo anakuja ndani yako, anakaa katika mwili. Au maybe utauliza, Kristo atakujaje? Atakaje katika mwili wangu? Let me give you a secret. As long as you accept God, as long as you accept the word of God in your life, you accept the word of God and you put it in your heart and you do work with it, you are walking with Christ. Kristo amekuja katika mwili. Word say, wadanganyifu wengi wasiokubali kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili. Wadanganyifu wasiokubali wawezi kukubali ya kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili. Yesu Kristo yuko amekuja katika mwili, na anapokuja katika mwili yetu anakuja ili atukunze, anakuja ili atufundishe, anakuja ili atutetee, anakuja ili atuwekee protection, anakuja kwa ajili ya kutenda mema. Glory be to God. God is faithful, God is great, God is wonderful. Hakuna kisichowezekana kwake. Ndio maana anasema kwamba niite nami nitakuitika, niite na mimi nitakuitika. Wakati ambapo ako ndani yako, Kristo ako katika mwili, ukimuita naye anakuitika. Ukimwambia nataka hii, dadi analeta, anyimi akunyimi kitu chochote. Hebu tuangalie, mimi nimekuambia napenda kuzungumzia neno na hilo neno litupatie direction. 1 John chapter 2 verse 22. 1 John chapter 2 verse 22. Let us hear there what's the word saying. 1 John chapter 2 verse 22. Je, mwongo ni nani? Wadanganyifu wengi pale nyuma, lakini hapa inauliza, je, mwongo ni nani? Mwongo ni mtu yule asemaye kwamba Yesu Kristo, asemaye kwamba Yesu Kristo mtu wa namna. Okay, let us repeat. Je, muongo ni nani? Muongo ni mtu yule asemaye kwamba Yesu si Kristo. Mwongo ni mtu yule asemaye kwamba Yesu si Kristo, si Kristo. Mtu wa namna hiyo ndiye mpinga Kristo. Yesu si Kristo. Mtu wa namna hiyo ndiyo mpinga Kristo. So they will not allow that Jesus Christ is Christ. What is the meaning of Christ? Yesu Kristo. Kristo hiyo ndio roho. Na roho, wakati roho inaingia ndani yako, ambapo ni neno la Mungu, wakati inaingia ndani yako, inakufanya upya, inakutengeneza, inakaa, inaishi kwako. So you open the door for Christ. So as he say, ya kwamba Yesu si Kristo, mtu wa namna hiyo ndiye mpinga Kristo, yani yeye umkana Baba na Mwana. Yani yeye umkana Baba na Mwana.
Let us check because we are continue looking what about mpinga mdanganyifu ama watu waongo. So mtu mdanganyifu ni yule ambao anayekuambia ya kwamba Yesu sio Kristo. Jesus Christ is not spirit. Yeye sio roho aje aingie ndani yako, atakaa ndani yako namna gani? Lakini ukimkubali Yesu Kristo, ukishamkubali utawala wake, uongozi wake, wema wake, anaingia anakaa ndani yako. That is what he sing and say, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtakalo na mtapewa. Nakumbuka Hana alivyoomba mtoto wa kipekee naye akapewa. Kumbuka Hana jinsi alivyoomba Mungu amjalie mtoto naye akapewa, kwa sababu aliamini inawezekana. So kwa sababu Kristo akiwa ndani yako, yote inawezekana. As long as you have the word of God, you are going to judge the devil with that word. It doesn't matter what the devil is going to start telling you. Inaenda kuambia kwamba haiwezekani, lakini because you have the word of God in your heart, you are going to say inawezekana. Hata kama itakuambia haiwezekani, hata kama itakupiga vita, hata kama italeta upinganizi. Oh my God. Let us check another word in the book of same First John chapter 4 verse 2. First John chapter 4 verse 2. And what said there? Chapter 4 verse 2. Hivi ndivyo mnavyoweza kutambua Roho wa Mungu. Kila roho inayokubali kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatoka kwa Mungu. Kila roho inayokubali ya kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili imetoka kwa Mungu. Yesu Kristo huja katika mwili. Yesu Kristo hukaa katika mwili. As long as you accept his word, as long as you believe his word, as long as you take his word and you put it into your heart, into your body, they will stay. They will stay there. Sitaishi mahali hapo. Hautakuwa na upungufu yoyote, hautakuwa na ukosefu yoyote kwa kitu chochote kitakachokuwa kinatendeka kwako. Kristo atakuwa ako na ufahamu, atakuwa anaelewa, atakuwa anajua. Let us continue. So as he says there, ya kwamba hivi ndivyo mnavyoweza kutambua Roho wa Mungu. Kila roho inayokubali kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili yatoka kwa Mungu. Na sioni vile ambavyo Yesu Kristo anakuja katika mwili na anaishi katika mwili, na hiyo mwili bado inakuwa imefungwa, hiyo mwili bado inakuwa katika tabu. Basi watu wengi hawajamkubalia Yesu Kristo, hawajamkubali neno lake, hawajamuaccept. As long as you accept the word of God, you accept the reality, you accept the truth of the word, you do accept the word of God in your life, you do accept God in your life. Naye atakuja kwako, atakutenda mema, atakufungulia milango, dirisha ya mbingu, wema wake, fadhili zake zitaandamana nawe, hautakuwa na ukosefu. Kama ni ukosefu, utakuwa nayo tu siku kidogo, lakini Baba wa mbinguni atakupigania vita, atakujalia neema, ahakikishe amekufikisha kule ambapo unapoenda, kwa maana uweza na nguvu ziko kwake. Wacha nikuambie mpendwa, pengine unaweza kuwa umedanganywa kule nje, mara sijui ununue kifagio, mara sijui mafuta, mara sijui uchukue kitambaa hii, mara sijui nyota yako imekamatwa. I do tell you, au manabii ni waongo na ni wadanganyifu. Mara sijui panda mbegu, tuma hii sadaka ndiposa uweze kufunguliwa. Let me tell you, au manabii ni waongo na ni wadanganyifu. Because the word of God do enter in your body, Without any price. It is depend with your heart. You open your heart, you open for the word, your heart inaingia, unaiaccept the way imekuja. Najua itakukatakata sometime, itakuambia usifanye, itakuambia usifanye, itakuambia fanya hii, na hiyo ambayo imekuambia ufanye hiyo ndio unapaswa kufanya, liwe ngumu liwe rahisi, nyepesi au rahisi, hivyo hivyo ndivyo unapaswa kwenda. So mtu mwenye anakuja kuambia nyota yako imekamatwa, kuna mtu alikuroga, mimi sijui mtu wa nyota. Think Ezekiel ako kule Mombasa, anaambia watu nyota yao imekamatwa. Kuna kitu ya nyota imekamatwa in the word of God. Even if you see in the Christ, when Christ come to preach, kuna mahali ulisikia akisema kwamba nyota yako imekamatwa? Unasikia mahubiri ya akina Paul, akina Peter, kuna mahali walisema nyota ya mtu imekamatwa? They do preach the word of God and they do heal people. Waliponya watu, walisaidia watu. Why? With what? With the power of the word ambayo ilikuwa iko ndani yao. Kristo aliyekuwa ako ndani yao ndiye alikuwa anaponya watu, ndiye alikuwa anasaidia. The word ambayo ilikuwa iko ndani yao. Yao kazi yao ni kutembea na kufundisha the word of God, na as long as unafundisha the word of God, in the reality the word of God will change a lot of people and will bless them. Hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Let us continue in the book of chapter 3, John, First John chapter 4 verse 3 inatuambia, lakini kila roho ambayo haikubali Yesu haitoki kwa Mungu. Hii ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba inakuja na sasa tayari iko ulimwenguni. Kwamba inakuja na tayari iko katika ulimwengu. Roho isiyokubali ya kwamba Yesu Kristo anakuja katika mwili, ya kwamba Yesu Kristo, hiyo roho ambayo haikubali, hii haitokani kwa Mungu. So you need to understand roho gani ambayo inatokana kwa Mungu, ndiposa upate kuelewa, ndiposa upate kujua. As long as umejua ukweli wa neno hilo utafahamu. Hebu tuangalie na third reading, na tunamaliza na fourth reading. Third reading, tukimaliza na fourth reading. Third reading inatoka katika First John chapter 4 verse 1. What say? Wapendwa, msiamini kila roho. Wapendwa, yani imetusii wapendwa, watu wanaopendwa na Mungu, watu ambao Mungu anawavali, watu ambao Mungu amewachagua. Wapendwa, msiamini kila roho. What is the spirit? Roho ni nini basi? Je, utaenda uone roho mahali useme hiyo roho nimeamini, hiyo roho ni mzuri? Msiamini kila roho. Roho, the spirit is word. Ndio maana Yesu Kristo, Kristo ni roho. Word say, wapendwa, msiamini kila roho. So usiamini kila maneno. Roho ni maneno. Roho ni hilo neno ambao unasikianga. Ndio maana unaendaga mahali, mtu anaenda mahali anaambiwa maneno, na hiyo maneno inashinda ikimchoma mpaka usiku ama mpaka kesho kutwa. Why? Because hiyo ni roho ilimuingia. After hiyo roho kuingia, inatawala katika mwili mahali pale, haipatii mwili amani, haipatii nafsi yake amani. Anashinda akijiuliza maswali, je, what is going to happen? That why one say, wapendwa, msiamini kila roho, bali sijaribuni hizo roho muone kama zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wengi wa uongo wametokea ulimwenguni. Bali sijaribuni hizo roho muone kama zimetoka kwa Mungu, kwa sababu manabii wengi, na pia anakujanga kukuambia nini? Si ni maneno tu ndio anakujanga nayo, anakuambia mara kama vile huyu wa Mombasa anatuambianga Ezekiel, nyota yako imekamatwa, nyota yako imeibwa, mara sijui nini. Mwingine anakuja mahali hapa ni Kanyari, mwingine ako mahali hapa anakuambia leta kifagio, nunua hii mafuta sijui. Let these people, wacha hawa watu wakomeshwe na wewe, uambie you are lying to me, Because they are a liar. Waambie ni wadanganyifu. I know. Waambie ni waongo. Wakipenda waseme na wapiga vita. I know. They are liar. They are not teaching the word of God. They come to look the money. They come to look people. But they don't have any access kutoka kwa Mungu ya kwamba Mungu amewatuma. They send themselves to look something for people. Because if God send you, you are going to teach people the reality and the truth. What is matter? Let us continue. Kama unawaamini, amini. Kwangu mimi hapo asipo, bora nimesha kunenea ukweli wa neno la Mungu. Kama unaiamini uamini, itakusaidia na itakuweka uhuru, na baadaye ufalme wa mbingu utaiona. Majina yako yataandikwa katika kitabu cha mbingu. Kristo atakaa ndani yako. Wakati yoyote ambao unahitaji kitu fulani, utamwambia tu Yesu Kristo, nisaidie. Atakuwa available hapo mahali hapo, anakuona, anakutazama, ataleta msaada wake, na hakika atahakikisha kwamba umefika pale ambapo unapaswa kuwa. Ndio maana umesikia akisema ya kwamba manabii wengi wa uongo wametokea ulimwenguni. Nabii anakuja kukuambia nini? Nabii anakuja kukuambia nini? If it's not kama aji kukuambia the word, what is nabii anakuja kukuambia nini? Kusema ukweli, si ni maneno anakuwa nayo kuambia mara sijui umefungwa, mara sijui kuna maroho, kuna watu kutoka. Let us have Christ in our body. Kila roho isiyokubali ya kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili, huyo ni roho huyo ni mtu mdanganyifu. Kristo anakuja katika mwili, the word inaingia kwa mwili yako, unatembea nayo, inakuweka uhuru. The last reading, tukimaliza nayo, last reading in the book of, katika kitabu cha John, same First John chapter 2 verse 18. First John chapter 2 verse 18. And the word say, watoto wadogo, watoto wadogo, mbona mmeitwa watoto wadogo? Because we ni mtu mkubwa ndio, lakini kuna vitu ambazo we kwa hizo we ni mtoto mdogo, hakuna kitu unaelewa, hakuna kitu unafahamu hata moja. That why what call watoto wadogo. Huu ni wakati wa mwisho, kama mlivyosikia kwamba mpinga Kristo anakuja. Hivyo basi wapinga Kristo wengi wamekwisha kuja. Watoto wadogo, huu ni wakati wa mwisho, na wakati wa mwisho kama vile mlivyokwisha kusikia ya kwamba mpinga Kristo anakuja, wamekwisha kuja. Mwenye anapinga kwamba hakuna vile ambavyo Yesu Kristo anaweza kuja akae katika mwili, mwenye ajui, ana ufahamu jinsi ambavyo Kristo anavyofanya kazi. Let us continue. So kutokana na ili tuwajua kwamba huu ni wakati wa mwisho. Kutokana na ili tunajua ya kwamba huu ni wakati wa mwisho. Tunafahamu vyema ya kwamba huu ni wakati wa mwisho. Let us pray God to help us to have understanding. Let us pray God to help us to have knowledge, wisdom. Tuelewe jinsi ambavyo Kristo anavyofanya kazi na tumkaribishe ndani yetu. Ukimkaribisha Kristo ndani yako, hakuna vile utaweza kumkaribisha Kristo ndani yako ubaki kuwa the same. Magonjwa yataondoka, dhiki yataondoka, maombolezo yataondoka, utaokolewa, utapata mema, utapata furaha, utapata fadhili na mema ya Mungu itakufikia, itakufungulia milango. Milango zitakuwa zitafunguka peke yake mbele yako mpaka we mwenyewe utastaajabu. Mungu akutende mema if you believe. Neema yake na fadhili zake siwe pamoja nawe. Father, we thank you. We give you the glory and all the honor. Shirikiana pamoja na mtazamaji, mjalie neema, utukufu na fadhili zako. Baraka zako zimfikie, aone mikono yako na fadhili zako in whatever that moyo wake inavyotaka. Akiukaribisha ndani yake, nawe tawala.
Jinsi inavyotakikana. In Jesus name we pray and we believe. Amen. May God bless you. May God open for you the door. Neema yake na baraka zake siwe pamoja nawe. Wakati mwingine Kristo akinipa uhai na akupatia uhai, tutakutana na kusemeshana zaidi katika mtandao hii. If you do love, like and share. Please subscribe kama moyo wako kama uko na upendo na pia unaweza penda injili hii kufikia moja moja baada ya ingine, basi tunapo upload video itakuwa inakujia moja kwa moja. Neema ya Mungu na fadhili zake ziwe pamoja nawe. Mimi niko mahali hapa kwa kusema kweli tu na kufundisha ukweli. Shalom, may God fight for you, may God open for you the door. Neema yake ikuwe pamoja nawe. Jihadhari na wapinga Kristo na ukubali Yesu Kristo akae ndani yako. That is what sing and say, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, ombeni mtakalo nanyi mtapewa. Sasa kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Si tunakaa ndani yake namna gani? Tunakaa ndani yake because we accept his word, naye anatukaribisha kwake, na baada ya kutukaribisha kwake, sisi pia tunakaa ndani yake, tunakaa watoto wake. Neema ya Mungu ikutoshe, baraka za Bwana ziwe pamoja nawe, fadhili zake zikumulikie njia na zikufanikishe katika mambo yote unaotaka. Wish you all the best, all the best, all the best in whatever that you are going through. Ukiwa na mgonjwa, ukiwa na mtoto mgonjwa, wewe mwenyewe ni mgonjwa, uko na mtu asijiweza, wasiliana pamoja nami, usiogope. I will pray for you. Mimi ni nabii na chochote unachokipitia nitakuambia mwelekeo jinsi ambavyo Mungu atakavyotenda ndani ya maisha yako. Sawa sawa, Mungu akumulikie njia na akufanikishe katika mambo yote ambayo moyo wako inaotaka. Iwe ni marriage, iwe ni unatamani ndoa, iwe pengine ni biashara, iwe ni kazi ndio unataka, Mungu akufungulie milango na dirisha ya mbingu. I wish you all the best. Shalom and shalom.